Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo. Story nzima kwa siku ya leo ni story ambayo inahusiana na mtambo huu wa mabao mbadala wa Michael Sarpong wakubali kutua Yanga. Je, ni mshambuliaji gani huyo anayetajwa kutua kunako ardhi ya klabu ya Young Africans? Niweze tuweze kubaki na mimi niweze kujuza undani wa story hii nzima, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kukumbuka kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile story zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Nyota wa timu ya Gwambina FC, hapa namzungumzia Meshack Abraham, amesema kuwa hayupo tayari kuweza kucheza ndani ya kikosi cha Yanga kwa kuwa anaamini katika uwezo wake. Mshambuliaji huyo mzawa mwenye mabao 6 ndani ya ligi kuu bara, ambapo aliweza kuongoza kikosi chake ile Disemba 6 kulazimisha sare ya bila kufungana na Azam FC, huku akifanya majaribio ya mara kwa mara ambayo yalimsumbua mlinda mlango Benedict Aule. Ikiwa imefunga jumla ya mabao 12, yeye ameweza kuhusika kwenye asilimia 50 ya mabao hayo na kuifanya timu yake kuwa nafasi ya 10 kibindoni ikiwa na pointi 17. Meshack amesema kwamba mimi ni mchezaji na ninajua kwamba kazi yangu ni kucheza. Bila mashaka nina uwezo wa kucheza sehemu yoyote, hata ikiwa Yanga, sina mashaka ninacheza bila tabu. Habari nimekuwa nikisikia kwamba nahitajika na Yanga, sio hao tu, hata Azam pia naambiwa kwamba wananitaji saini yangu. Pale ambapo kutakuwa na ofa nzuri mimi nitasaini. Hayo ni maneno ya Meshack akifunguka na kusema kwamba kwa upande wake ameweza kusikia stori nzima zinazomhusisha naye kuhitajika ndani ya klabu ya Young Africans, pia klabu ya Azam FC wana lambalamba, lakini kwa upande wake ameweza kusema kwamba ataangalia ni wapi kuna ofa nzuri na ataelekea huko. Nyota huyo anataja kwenda Yanga ili kuongeza nguvu kunako safu ya ushambuliaji inayoundwa na Michael Sarpong mwenye mabao 4 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa ni sisi kusubiri tu tuone ni kipi kitafanywa na jopo zima la klabu ya Young Africans kunako dirisha dogo la usajili, dirisha hilo ambalo linatarajiwa kufunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka huu wa 2020. Na kocha wa Yanga Cedric Kaze aliweza kufunguka kuhusiana na swala zima la safu ya ushambuliaji, lakini kwa upande wa mabeki na viungo mambo yapo safi, lakini kunako sua ni safu ya ushambuliaji. Sasa sisi tusubiri tuone kocha Cedric Kaze ataweza kupeleka ripoti gani kunako jopo la klabu ya Young Africans kunako dirisha hili la usajili. Tukiachana na taarifa hiyo, tugeukie upande wa pili ambapo uongozi wa Yanga umesema kuwa ushindi wao dhidi ya Ruvu Shooting ni mwendelezo wa yale waliojiwekea kwenye mpango kazi wao, hivyo wataendelea kushusha dozi taratibu ndani ya uwanja. Yanga ikiwa imecheza jumla ya mechi 14 haijapoteza kwa msimu 2020 2021 hata mchezo zaidi ya kuambulia sare 4 na kushinda mechi 10. Ipo nafasi ya kwanza ikiwa na jumla ya pointi 34 kibindoni, inafuatiwa na Azam FC nafasi ya pili yenye pointi 27, nayo pia imeweza kucheza mechi 14. Kibarua chake kinachofuata ni dhidi ya Mwadui FC, mchezo utakaochezwa uwanja wa Kambarage ile Disemba 12. Ofisa mhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amesema kuwa hiyo ni salamu kwa wapinzani wao, wanapaswa wajiandae kisaikolojia kwa kuwa wamejipanga kutoa dozi. Huu ni mwendelezo wa yale ambayo tumeyapanga kuyafanya ndani ya ligi na katika mashindano mengine ambayo tutashiriki, kwani tupo vizuri. Tunawaambia kwamba kazi ndo kwanza inaanza, hivyo wale wengine nawaambia kwamba wape salam, tupo imara na tunapambana mwanzo mpaka mwisho. Kila mchezo kwetu tunahitaji pointi 3 muhimu, hakuna jambo jingine zaidi ya hilo, na furaha yetu ni kuona kwamba kila mmoja anatimiza majukumu yake ndani ya uwanja. Mashabiki waendelee kutupa sapoti. Hayo ni maneno ya Antonio Nugaz, wape salam.